Nikiwa Kwale, mimi niko ndani ya chama cha UDA. Niko chama gani? Na mimi nashikilia Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto apate term yake ya pili. Kwa hivyo mimi ni mtu wa two term, kwa sababu nimesoma gazeti nikasikia wananiletea fitina, na mimi sipendi fitina, si mnajua siongei sana. Nasikia wanasema ati mimi niliambia mtu fulani pole. Mimi wanioneshe clip yenye nimemwambia pole. Mimi niliambia watu wa Mount Kenya, kwa sababu nikiwazungumzia naona kuko na kashida. Nikamwambia kama unasikia uchungu kwa roho po, watu wa Mount Kenya, mimi sikuambia mtu binafsi. Nikawaambia ndio tuweze kuzungumza, wanisikize, wanielewe. Unajua hata Biblia inasema come let us reason together, kuja tujadiliane. Nikasema nisikie roho zao zimetulia. Hivyo tu ndio nilisema. Mimi sikusema ati ninaenda mahali popote. Mimi nataka nirudie, mimi niko ndani ya serikali ya William Samoei. Nyinyi mko kwa hiyo serikali ama mko mahali pengine? Kuna watu kule kwetu wanakuja kudanganywa ati nchi yote imeenda, hata Kwale imeenda. Nyinyi watu wa Kwale mmetoka kwa serikali? Bado mnashikilia William Samoei Ruto? Hebu nionyesheni kwa mkono wangapi wanamshikilia. Mimi nimesema hata huko kwetu wale ambao wananifuata watajua sio tu Kwale niko. Mimi kwetu silali. Na mimi najua watu wengi wanasema maneno mengi, lakini tunatembea. Hii wiki tu tulikuwa Nyeri na tukauliza kina mama, wakatuambia pia wao ni watutam. Tukasikia watu wanababaika, tunawaambia watulie, mambo bado. Tutazunguka hii nchi na tutahakikisha ya kwamba William Samoei Ruto amepata kura za kumpatia term yake ya pili kwa raundi ya kwanza. Hazitakuwa raundi mbili. Watoe polls ama wasitoe, hakutakuwa na raundi mbili. Watoe propaganda wasizitoe, hakutakuwa na raundi mbili. Sisi tutarudisha William Samoei Ruto term yake ya pili on the first round of voting. Mnaamini ya kwamba anaweza kurudi na 50 plus 1 round ya kwanza?